Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in. Radiyallahu ta'ala anhum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Leo tunaimalizia Surat Abas ambayo tulianzana nayo jana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faaqbara thumma idha sha'a anshara kalla lamma yaqdi ma amara falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقبضا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qutila al-insanu ma akfara. Qala al-Qurtubi rahimahullah, qutila ay lu'ina wa qila 'udhiba wal insanu al-kafir. Rawa al-Imam al-A'mash an Mujahid rahimahumullah qala ma kana fi al-Qur'an qutila al-insan fa innama 'uniya bihi al-kafir. Qala Ibn Abbas, qala ad-Dhahhak an Ibn Abbas, nazalat fi Utba ibn Abi Lahab wa kana qad amana falamma nazalat wan-najm irtadda wa qala amantu bil-Qur'ani kullahu illa an-najm. Qutila al-insan ma akfar, amelaaniwa mwanadamu. Ma akfara, sababu gani inayomfanya kumkufuru Mwenyezi Mungu? Ndio maana Qurtubi akasema lu'ina, ina maana amelaaniwa huyu mtoto wa Abu Lahab ambaye ni Utba ibn Abi Lahab, alisilimu na akawa katika Uislamu. Iliposhuka Suratun Najmi akasema Qur'ani yote ninaiamini ila hii wan najmi idha hawa sitaki, siamini. Ikashuka hii aya, qutila al-insan, amelaaniwa mwanadamu. Ma ni sababu gani akfara iliyompelekea mpaka akakufuru? Min ayi shay'in khalaqa, ajiangalie mwanadamu ameumbwa kutokana na nini? Min ayi shay'in khalaqa, ajiangalie mwanadamu ameumbwa kutokana na nini? Qala al-Qurtubi rahimahullah, min ayi shay'in khalaqa Allahu hadha al-kafira fayatakabbar, ni kutokana na kitu gani alichoumbwa huyu kafiri? Kaumbwa na Mwenyezi Mungu mpaka akafikia kuwa na kiburi. Kafiri anakuwa na kiburi, ajiangalie ameumbwa kutokana na nini? Allah akasema min nutfatin, ameumbwa min nutfatin, ameumbwa kutokana na tone la manii, ay min ma'in yasirin mahinin jamad. Qurtubi rahimahullah anasema kutokana na maji mepesi tena dhalili sana, maji ambayo hayana chochote katika uasili wake. Khalaqahu, amemuumba huyu mwanadamu. Baada ya kumuumba, thumma min nutfatin khalaqahu faqaddara, kisha akawa amempangia mambo yake. Thumma sabila yassara, kisha akamfanyia wepesi. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Qala al-Hasan, kaifa yatakabbaru man kharaja min sabili al-bawl marratayn, anakuwaje na kiburi mtu ambaye amepita katika njia ya haja ndogo mara mbili? Manake ni kwamba ameumbwa kutokana na manii, lakini manii yenyewe yanapitia katika sehemu ya haja ndogo. Sasa mwanadamu akishajijua namna hii hatakiwi kuringa, hatakiwi kuwa na kibri. Min nutfatin min ma'in yasirin mahinin jamad khalaqahu falima yaghlut fi nafsi, kwa nini anakuwa jeuri? Ndio maana Imamu Al-Hasan rahimahullah akasema kaifa yatakabbaru, anakuwaje na kiburi? Man kharaja min sabili albauli marratayn, yule ambaye kuumbwa kwake kumetokana na njia ya haja ndogo mara mbili. Faqaddara, kisha Allah fi batni ummi, akampangia mambo yake yote akiwa katika tumbo la mama yake. Arawa Dhahak an Ibn Abbas faqaddara ay qaddara yadayhi, Allah amemkadiria atakuwa na mikono miwili, wa rijlaihi, na atakuwa na miguu miwili, wa ainaihi, na atakuwa na macho mawili, wa saira arabihi, na viungo vyake vingine, wa hasanan au wa husnan, atakuwa mzuri, wa damiman, atakuwa mbaya, wa qasiran, atakuwa mfupi, wa tawilan, atakuwa mrefu, wa shaqiyan, atakuwa mkorofi, wa saidan, atakuwa mbaya. Haya yote faqaddara, Allah amemkadiria akiwa katika tumbo la mama yake. Min nutfatin khalaqa faqaddara thumma as-sabila yassara, kisha Allah akamfanyia wepesi wa kutoka katika tumbo la mama yake. Qala Muqatil wa Qatada wasuddi yassarahu lilkhuruji min batni ummihi, Allah amemfanyia wepesi wa kutoka katika tumbo la mama yake. Thumma amatahu, kisha Allah subhanahu amatahu ay ja'ala lahu qabran yuwara fihi ikraman wa lam yaj'alhu mimma yulqa ala wajhi al-ard ta'kuluhu at-tayru wal-awafi. Qurtubi rahimahullah anasema thumma amatahu, kisha Allah anamtoa roho, anamficha huyu, fa aqbarahu. Qurtubi akasema ja'ala lahu qabran, Allah akajalia kwamba huyu atakuwa na kaburi, yuwara fihi, atazikwa katika hilo kaburi, ikraman, hali ya kumtukuza mwanadamu, walam yaj'alhu, na hakumjalia huyu mwanadamu, mimma yulqa ala wajhi al-ard, kama vile viumbe wengine ambao wanapokufa wanabakia ardhini, taakuluhu at-tayru wal-awafi, analiwa na ndege na wadudu wengine. Ndio maana mwanadamu anapokufa lazima achimbiwe kaburi na azikwe. Tofauti unaweza kumkuta paka, mbwa, nyoka, mdudu yoyote amekufa, lakini mwanadamu akionekana, hata kama hana dini, lakini bado watu watahangaika huku na huku, watamtafutia shimo, watakwenda hii yote ni ikraman lahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma idha shaa anshara, kisha Allah muda utakapofikia kwa matashi yake Allah atamfufua huyu mwanadamu. Thumma idha shaa anshara, qala al-Qurtubi ahyahu ba'da mautihi, Allah atamhuisha baada ya kuwa alishakufa. Maana yake ni kwamba tunapokuwa tumekufa tukaenda akhera, lakini tutarudi kuwa hai wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kalla lamma yaqdi ma amara. Qala Mujahid wa Qatada lamma yaqdi la yaqdi ahadun ma umira bihi, huyu mwanadamu bado hajafanya lile aliloamrishwa kufanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndugu zangu, tunapata mafundisho kwamba mwanadamu anatakiwa ajue thamani ya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyomwekea. Falyanzuri al-insanu ila ta'amihi, mwanadamu akitazame chakula chake. Ukiwa unakula chipsi, ikiwa unakula pilau, ikiwa unakunywa soda, unakunywa juisi, unakunywa maji, hata ukinywa katika glasi ya dhahabu, hata ikiwa unakula kile chakula uko kwenye ndege, ama hata ukiwa VIP, hata ikiwa ni chakula ambacho kimenunuliwa kwa milioni 2. Falyanzuril insanu, atazame mwanadamu, akitazame mwanadamu chakula chake. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Imam al-Qurtubi akasema falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Qala rahimahullah lamma dhakara jalla thana'uhu ibtadaa khalqa al-insan.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ameyataja haya, alianza kutaja umbile la mwanadamu. Sasa hapa kwamba mwanadamu, tazama chakula chako. Kwa mfano jioni tunafuturu, hebu angalia ile iftari. Baada ya kufuturu kwa muda mfupi unasikia tumbo limebadilika, unahitaji kwenda toilet ukafanye nini? Na inawezekana ukiangalia kile chakula, umekula chips, chakula kizuri sana, lakini kiangalie imetoka chipsi. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Sasa hapa rahimahullah Qurtubi anasema falyanzur kaifa khalaqa Allahu ta'amahu, mwanadamu aangalie namna gani Mwenyezi Mungu amekiumba chakula chake. Wa hadha an-nadharu nadharu al-qalbi bil-fikr, utazamaji huu ni utazamaji wa moyo wa mazingatio. Liyatadabbara, ili apate mazingatio mwanadamu, kaifa khalaqa Allahu ta'amahu, namna gani Allah amekiumba chakula chake, alladhi huwa qiyamu hayati, ambacho ndiyo msingi wa maisha yake. Wa kaifa hayya lahu asbab almaashi, namna gani Mwenyezi Mungu amemwandalia sababu za maisha, liyastaidda biha lilmaadi, ili mwanadamu aweze kujiangalia na kujiandaa kwa ajili ya marejeo. Waruya an al-Hasan, Imamu al-Hasan wa Mujahid qala, wanachuoni wawili hawa matabi wanasema hivi, walitafsiri aya falyanzur al-insanu ila ta'amihi, ay ila mudkhalihi wa mukhrajihi, akitazame mwanadamu chakula chake kinaingilia wapi na kinatokea wapi. Anapokila kinakula kinaingilia hapa, lakini kinatokea wapi? Warawa Ibn Abi Khaythama an ad-Dhahhak ibn Sufyan al-Kilabi rahimahumullah, anasema qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja mtume alimuuliza Dhahhak. Hili ni swali ambalo la kwangu mimi na wewe, ni Muislamu au si Muislamu? Una madaraka, una madaraka, ni tajiri, huna si tajiri, unakula chakula cha thamani au si cha thamani? Mtume alimuuliza huyu sahaba, ya Dhahaku, ewe Dhahak, ma taamuka, we chakula chako ni nini? Unakula nini? Qultu, anasema nikamjibu, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, allahmu wallabanu, mimi chakula changu ni nyama na maziwa. Na maana anakula chakula kizuri huyu, nyama maziwa, nyama maziwa. Kwa sasa tunasema mambo yake super, si ndio? Akaambia maana mimi nyama na maziwa. Qala, mtume akamuuliza swali, thumma yasiru ila madha, haya unapokuwa umekula maziwa, umekunywa maziwa na nyama, haya inakuwa nini? Qultu ila ma qad alimtahu, nikamwambia ya Rasulullah, ni kila nyama na nikanywa maziwa, kinageuka chakula hiki katika hali ambayo jina lake wewe unalijua. Hakutaka kumtajia mtume, unalijua. Qala, mtume akamwambia, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, daraba, ametoa mfano, ma wa chakula ambacho yakhruju min ibni Adam, kinachotoka katika sehemu za haja ndogo au kubwa kwa mwanadamu. Mathalan, ametolea mfano lidunia, wa dunia. Rawahu Ahmad fi al-Musnad, ni hadithu Dhahak ibn Sufyan rahimahullah. Hapa tunapata fundisho kwamba hiki chakula Mtume alitaka kumuonesha kwamba Mtume anamjua Dhahak, ana uwezo, anakula vizuri, anakula atakacho kwa wakati utakao, chakula cha thamani. Akamwambia haya kinakuwaje? Akamwambia kinakuwa kama vile unavyojua. Kwa hiyo hapa ni kuonyesha kwamba falyanzuri linsanu ila taamihi, usiringe. Ukifuturu muhogo ni chakula, ukifuturu uji ni chakula, ukifuturu magimbi ni chakula, sio ukifuturu kitu gani ni chakula. Sababu vyote hivi vinabadilika, vinakwenda kuwa katika hali isiyokuwa nzuri. Waqala Abul Walid, Abul Walid anasema sa'altu ibn Umar 'an ar-rajul yadkhulu al-khala, nilimuuliza Abul Walid anasema alipata kumuuliza Abdullah ibn Umar kuhusu mtu anaingia chooni, fayanzuru ma yakhruju minhu, kisha anatazama kinyesi chake vipi? Qala, Ibn Umar akamwambia hivi, yatihi almalaku, pale anapokuwa mtu anaangalia kinyesi chake chooni, kuna malaika anamwambia hivi, fayaqula, anamwambia undhur, hebu angalia, ma, kitu ambacho bakhilta bihi, ulichofanyia ubakhili kukitoa, ila ma sara. Wewe ulikataa kutoa mali yako kwa ajili ya Allah katika mambo ya khairat, umekataa kuwalisha watu chakula, angalia hicho ulichokataa kuwalisha, angalia kimekuwa nini. Na maana malaika huwa anamwambia. Hii ni tafsiri vile kwa Imam Qurtubi na Imam Al-Baghawi rahimahumullah.
Falyanzur al-insan ila ta'ami. Allah akasema anna sababna almaa sabba, hakika tumeipasua ardhi. Anna sababna almaa sabba, anna sababna almaa sabba, falyanzur al-insanu ila ta'amihi. Anna sababna almaa sabba, hakika tumeitiririshia maji, kutiririsha kwa nguvu, manake imeteremshwa mvua. Thumma shakakna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua ardhi kwa nguvu. Ardhi imepasuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma shakakna al-ardha, qala al-Qurtubi ay bin nabat, kisha tukaipasua hii ardhi kwa mimea mbalimbali. Faambatna fiha, Allah anasema nikaotesha humo habban. Qala al-Qurtubi abu qamhan, ngano, wa sha'iran, na sha'ir. Qurtubi akasema wa sultan, na sultan. Sultan ni nini? Wanasema sult, wanasema huwa sha'irun abyad laysa lahu qishrun ka'annahu hinta. Sult ni aina ya ngano nyeupe ambayo haina maganda, haina maganda, ndio inaitwa habban. Kwa hiyo haya yote yanaota katika ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ameotesha. Wa inaban, kisha tukaotesha katika hiyo ardhi mizabibu. Wa qadban, na mboga aina mbalimbali. Qurtubi akasema walqat, walqat, qatu ni nini? Qat ni aina ya mimea ambayo mwanadamu huwa hali, lakini inaliwa na wanyama. Siku moja nilikuwa nazungumza na mla mirungi mmoja, akaleta dalili hii. Sheikh, rejea katika sura Abas. Nikamwambia kuna nini? Akaambia wa inaban wa qabdan. Akasema qabdan mirungi hiyo, angalia katika tafsiri hiyo. Nikamwambia wewe kakwambia nani? Sasa nataka kuambia wala mirungi, sikilizeni. Wa inaban wa qabdan, sema wa huwa alqattu wal alaf, ni aina ya mimea ambayo inaitwa qat. Kwa sababu gani? Hapa qat Allah subhanahu wa ta'ala asema mathalu alqat wal kurraf wasairu albuqul allati tuqta fayambutu asluha. Kwa hii ni aina ya mimea ambayo inafanana na mimea mingine, kwa hiyo si mirungi. Alitaka kuleta dalili ya uhalali kwamba mirungi imehalalishwa. Mirungi jamani ni haramu. Ya akila alqati man alladhi aftaka bi anna alqat halal, ewe mla mirungi mlagati, nani kakupa fatwa kwamba mirungi halali? Mirungi ni haramu. Tumeelewana jamani? Mirungi ni haramu. Kwa Kiarabu inaitwa qat, lakini inatamkika gat, ni lafzi ya Kihadharami, lakini ni mirungi. Ukienda Mombasa ina majina yake, kuna Kangeta, kuna Kiza, kuna Super Fumua, kuna Nairobi Sleeping. Haya yote ni majina ya mirungi haya, lakini mirungi ni haramu. Mirungi ni haramu, ni sumu, hailiwi. Tumeelewana wala mirungi? Naomba ujumbe ufike huu. Allah akasema wa inaban wa qabdan. Allah akasema wa hadaiqa, kisha nimekuotesheni mapori. Qurtubi rahimahullah akasema wa zaitunan, kisha Allah anasema jazakallahu khair, wa zaitunan, kisha nimekuotesheni mizaituni. Qurtubi akasema wa hiya shajaratu zaitun, huu ni mti wa mzaituni. Wa nakhlan, na mitende. Wa nakhlan yani nakhila. Wa hadaiqa, na mapori. Basatin wahiduha hadiqa, ni aina ya mbalimbali. Ghulban idhaman shajaruha, mapori mbalimbali, wote wa asili. Hii yote Allah akasema wafakihatan, kisha nimekuotesheni matunda. Wafakihatan, nimekuotesheni matunda. Akasema ma taakuluhu nnasu min thimari al-ashjar, fakia ni aina ya matunda ambayo yanaliwa na watu, katin, kama vile tin na matunda mengine. Wa abban, na matunda aina ya abba. Abba ni nini? Qurtubi akasema wa abban huwa ma taakuluhu albahaimu min alushbi, ni aina ya mimea au majani ambayo yanaliwa na wanyama, mwanadamu hawezi kula, mwanadamu hawezi kula. Qala Ibn Abbas, wal Hasan. Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Hasan anukuu kutoka kwa Ibn Abbas akasema, al-abu kullu ma ambatatil ardu mimma la yaakuluhu an-nas. Abu ni aina ya mumea ambao unaoteshwa na ardhi, lakini watu hawawezi kuula. Kwa hiyo hii ni aina ya mimea ambayo Mwenyezi Mungu ameiotesha katika ardhi hii. Imam Qurtubi rahimahullah ananukuu riwaya kutoka kwa Abdullah Abu Bakr Siddiq. Qala Ibrahim at-Taymi, Ibrahim at-Taymi anasema hivi, suila Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, alipata kuulizwa Abu Bakr Siddiq an tafsiri al-fakiha wal ab. Abu Bakr Siddiq aliulizwa nini maana ya fakiha katika sura Abas na ab, akasema ayu samai tudhilluni, ni mbingu gani itanificha mimi, wa ayu ardhi tuqilluni, na ni ardhi gani itakayonistiri, idha qultu, nitakapotoa fatwa, fi kitabillah, katika kitabu cha Allah, ma la a'lam, katika jambo nisilolijua. Mwangalie, huyu ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Hebu tuangalie mimi na wewe. Huyu ni Abu Bakar Siddiq, ameulizwa nini maana ya fakiha na ameulizwa nini maana ya ab, akasema nitajificha wapi chini ya mbingu hii, na katika ardhi hii nitakwenda wapi nitakapotoa jambo ama kusema jambo ambalo katika Qur'ani halipo. Hapa anatufundisha kwamba kama mtu hulijui jambo basi ni vizuri ukae kimya. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Imam Qurtubi akasema, waqala Anas bin Malik anasema, sami'tu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qaraa hadhihi al-ayata, nimemsikia Umar ibn al-Khattab ameisoma hii aya. Qal, Umar akasema, kullu hadha qad arafnahu, yote haya tumeyajua. Fama al-ab, fama al-ab, hii abu ni nini? Umar thumma rafa asa, kisha akanyanyua fimbo, kanat biyadihi, ilikuwa mkononi mwake, alikuwa na fimbo akainyanyua hivi. Waqala, akasema, hadha la'amrullahi takalluf, na hapa wallahi hili ni kulizungumza jambo ambalo nisilolijua. Wama alayka ya ibna Umar alla tadri mal ab, inakuwaje usijue mal ab? Thumma qala ittabi'u ma buyyina lakum min hadha alkitab wama la fada'uhu. Umar akasema ittabi'u ma buyyina lakum min hadha alkitab, yafuateni yale mliyofahamishwa katika Qur'an, wama la, yale ambayo hamkuambiwa, fada'uhu, yaacheni. Hapa tunapata fundisho kwamba mtu kusema jambo ambalo hana ushahidi nalo ni vizuri kuliacha, kwa sababu anaweza akajiingiza katika jambo ambalo atapata nalo dhambi. Allah subhanahu wa ta'ala baada hapo anaingia anasema mataan lakum wa li an'amikum, hii mimea yote, uoto wa asili, majabali, maji, matunda, yote ni faida kwenu na kwa wanyama wenu. Na maana uoto wa asili, mapori haya tunapata faida nayo pia vile vile kwa hawa wanyama ambao ni halali kwetu, baadhi yao tunapata kitoweo salama na maziwa salama. Kwa ina maana hapa Muislamu anafundishwa kwamba yeye anatakiwa awe ndiyo kiranja katika kuyasimamia haya. Kuna kauli moja hapa Qurtubi rahimahullah ameandika, waruwiya ani nabii. Imamu Qurtubi alipokuwa anaitafsiri aya akasema waruwiya ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imesimuliwa kutoka kwa mtume kwamba mtume amesema hivi, khuliqtu min sab'i wa ruziqtum min sab'i fasjudu lillahi ala sab'i. Umeipata hiyo? Anasema khuliqtum min sab'i, wanadamu mmeumbwa kutokana na vitu vya aina saba. Waruziqtum min sab'i, na mnaruzukiwa kutokana na vitu vya aina saba. Fasjudu lillah, msujudieni Allah mnaposali, ala sab'i, kwa viungo saba. Sasa hii ni kauli ambayo ruwiya ani nabii. Hapa baada ya kuifuatilia kwa wataalamu wa hadithi wanasema hadha min qawli Ibn Abbas bisanadin hasanin min tariqi Asim ibn Kulayb. Haya maneno ni ya Ibn Abbas ndiyo aliyesema namna hii, lakini bisanadin hasanin, na ni kutoka katika isnadi ya nani? Asim ibn Kulayb an abihi an Ibn Abbas Walaysa min qawlihi sallallahu alayhi wasallam, haya sio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha jaat as-sakha, siku utakapotokea ukelele wa kuumiza masikio, siku utakapotokea ukelele wa kuumiza masikio, hiyo ni siku ya Kiyama, dunia inaondoka hapo. Fa idha jaat as-sakha, Qurtubi rahimahullah anasema lamma dhakara amra al-maashi dhakara amra al-maadi liyatazawwadu lahu bil a'mali as-salihah wa bil infaqi mimma mtanna bihi alayhim. Mwenyezi Mungu alipotaja kuhusu maisha ya mwanadamu, analala vipi, anakula vipi, Mwenyezi Mungu alitaja vile vile habari ya marejeo ya akhera. Kwa nini? Liyatazawwadu lahu, ili wapate kujiandaa hiyo siku ya akhera, bil a'mali salihah, kwa kufanya matendo mema, wa bil infaq, na kwa kutoa, mimma mtanna bihi alaihim, katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewatajia neema. Kwamba huku imetajwa habari ya dunia, watu wanakula vipi, wanalala vipi, neema alizowatajia Mwenyezi Mungu anawatajia habari ya kiyama. Qala al-Qurtubi was-sakha as-sayhatu allati takunu anha al-qiyama wa hiya an-nafkhatu ath-thaniya tasukhu al-asma'a. Qurtubi anasema sakha ni sauti ambayo itakayokuwa siku ya kiyama, ambayo ndio nafkhatu thania, baragumu ya pili. Tasukhu al-asma'a, yani itasumbua masikio, yani wanadamu watakuwa wanafanya hivi, itakuwa ni hali nzito sana kiasi ambacho masikio yataumia, masikio yataumia. Ni ukelele utapigwa dunia nzima, Ulaya utasikika, Afrika utasikika, pamoja na Asia utasikika, vijijini kote dunia nzima, mawilayani, matarafani, mikoani, katika miji mikuu, ndani ya mabahari, ndani ya mito, ndani ya milima. Ni ukelele ambao utasikika dunia nzima. Fa idha jaat as-sakha, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma yafirru almar'u min akhihi, hiyo siku ya sakha, huo ukelele utakapokuwa umepigwa na watu wakasikia ukelele. Kwa mfano hapa Kariakoo tukisikia kelele, ukelele, ukelele ambao si wa kawaida, Allah akasema yauma, yauma, siku ambapo atakaposikia mwanadamu huo ukelele, yafirru almar'u min akhihi. Qala al-Qurtubi rahimahullah, yahrubu ay taji'u as-sakha fi hadha al-yawm alladhi yahrubu fihi min akhihi, utakuja ukelele ambao siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, mtu atamkimbia ndugu yake. Si mnaona tuko msikitini hapa, habaki mtu hapa. Ubana kamera ataacha kamera zake hapa, ubana ataacha simu yake hapa, watu wataondoka bila viatu hapa. Hiyo ni sakha, kizaazaa. Si kuna wale wanajeshi wapo katika kambi, si wanaonekana wababe wababe, wataanza mbele, hamna silaha. Shekhe yuko msikitini anasoma Allah akasema, Mtume akasema, shekhe anaanza mbele. Kule wabunge kule, bunge wanaliacha, kuna wengine wataruka nini madawati haya. Hiyo ni sakha. Mtu ambaye ana ulinzi wa hali ya juu, ambaye ni marais wote duniani, mabodigadi watamuacha mheshimiwa, mheshimiwa anakwenda huku, bodigadi anakwenda huku. Fa idha jaat sakha, siku ya kiyama hiyo, siku nzito sana. Yauma yafirru, Mwenyezi Mungu ametumia lugha nyepesi, yafirru bimaana yahrubu. Ndio maana Qurtubi naye akatumia lugha nyepesi, yafirru bimaana yahrubu, anakimbia. Yauma yafirru, siku atakapokimbia mwanadamu, min akhihi, kumkimbia ndugu yake. Kwa sababu gani? Min muwalati akhihi wa mukalamati, liannahu la yatafaraghu lidhalika lishtighalihi binafsihi, kwa sababu huyu mtu hatopata muda wa kuzungumza naye, kwa sababu atakuwa na yake amemshughulisha. Likulli mri'in minhum, kila mtu siku hiyo, yaumaidhin, siku hiyo, sha'nun yughnihi. Qala al-Qurtubi rahimahullah, sha'nun yushghilhu an ghairihi, itakuwa kuna jambo linamshughulisha kuto kushughulika na huyu. Yani mtu anamtafuta mtu ili azungumze naye, haitawezekana. Allah akasema katika surati Ad-Dukhan aya 41, yauma la yughni maulan an maula shay'a, siku ambayo kipenzi Rafiki mwandani hatomsaidia mwenzake. Wa sahibatihi, atakimbia mkewe. Qurtubi akasema ai zaujati, atamkimbia mkewe. Wa banihi, na watoto wake. Mume anamkimbia mke, mke anamkimbia mume, watoto wanamkimbia mama na baba, baba anawakimbia watoto. Hiyo ni siku nzito sana. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Katika tafsiri ya Imamu Dhahhak rahimahullah, Qurtubi rahimahullah anasema wa dhakara Dhahhak an Ibn Abbas. Imamu Dhahhak ametaja riwaya kutoka kwa Ibn Abbas, qal yafirru Qabilu min akhihi Habil, Qabil atamkimbia ndugu yake Habil. Akaandika Dhahhak, wa yafirru an-nabiyyu min ummi, Mtume sallallahu alayhi wasallam atamkimbia mama yake. Wa Ibrahimu alayhi salam min abihi, Ibrahimu atamkimbia baba yake. Wa Nuhu alayhi salam min ibni, Nuhu atawakimbia wanaye waliomtii. Wa Lutu min imraati, na Lutu atamkimbia mkewe. Wa Adam min sawati bani, na Adam atakimbia kutokana na makosa ya wanaye. Hii ni riwaya ambayo imeelezwa katika baadhi ya wanachuoni, lakini anasema baada ya kuifuatilia hii riwaya anasema ni munqati'u baina ad-Dhahhak wa Ibn Abbas, kati ya Dhahhak na Ibn Abbas kuna inqita, kwa hiyo ni sanadun munqati. Waqala al-Hasan, Imam al-Hasan akasema awwal man yafiru yawm al-qiyama, mtu wa kwanza kukimbia siku ya kiyama huo ukelele, min abihi, kumkimbia baba yake ni Ibrahim. Wa awwal man yafiru min ibnihi, na mtu wa kwanza atamkimbia mwanaye Nuhu alayhi salam. Wa awwal man yafiru min imraati, na mtu wa kwanza atamkimbia mkewe ni Lut alayhi salam. Qala fayarawna anna hadhihi al-aya, masahaba walikuwa wanaona kwamba aya hii nazalat fihim, aya hii ilishuka kwa ajili yao. Wa hadha firaru tabarru, ni kukimbia mtu kujiepusha na yale ambayo kwamba bane nilikwambia jambo fulani, shughulika na yako na mimi na yako. Wanachuoni wa hadithi wanasema hadha mursalun rawahu Ibn Asakir ani al-Hasan kama fi Durr al-Manthur. Tafsiri hii yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ukirejea kwa Imamu Suyuti rahimahullah katika tafsiri yake utakwenda kuikuta riwaya hii. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Katika Sahihu Muslim ana Aisha radhiyallahu anha qalat, Mama Aisha anasema sami'tu Rasulullah yaqul, nimemsikia mtume wa Allah anasema yuhsharu an-nasu yawma al-qiyama. Ndugu zangu tuliopo katika darasa na mnaomniangalia hivi sasa, najua kuna watu mpo live duniani kupitia, nadhani kuna Facebook sijui na nini, najua kuna watu mpo live sasa hivi. Mtume anasema yuhsharu an-nas, watafufuliwa watu yauma al-qiyama, siku ya kiyama, hufatan, hawana viatu, uratan, wapo uchi, ghurlan, wakiwa na mazunga yao. Yani wanamume watafufuliwa kabla hawajahitaniwa hiyo. Qult, Mama Aisha alipoambiwa na Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume, arrijalu wan-nisa'u jami'an yanzuru ba'dhuhum ila ba'd, wanamume na wanawake wote wapo uchi, watatazamana wao kwa wao. Qala, Mtume akamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhuhum ila ba'd, mambo siku hiyo yatakuwa ni mazito, hakuna mtu atakayeweza kumwangalia mwingine. Ni siku nzito sana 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 sana. Tumuombe Mungu salama, ndugu zangu. Hii ni siku nzito, kila mtu atafufuliwa na lake. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku hiyo, saiq akiwa na malaika huku nyuma, wa shahid, na ushahidi wa lile mtu alilokufa nalo. Shahid, kuna watu watafufuliwa wana mali za watu, kuna watu watafufuliwa wana koki za misikitini, kuna watu watafufuliwa na viroba vya viatu, kuna watu watafufuliwa wana mafaili ya watu wameakalia katika maofisi mpaka wenye mafaili wamekufa hawajayatoa. Kuna watu watafufuliwa wana tupu za wanawake, Ilala ana shosti, Kigamboni ana shosti, na wote wamekula nao mingo mingo, wote hao, wote hao. Kuna wengine watafufuliwa wakiwa wanavuta hewa ya oxygen. Mnaijua oxygen? Bangi. Ndio siku hizi watoto mjini wanaita oxygen. Maana ukisema jamaa anavuta oxygen, unajua anavuta bangi. Kuna watu watafufuliwa na wanavuta hewa ya oxygen. Kuna wengine watafufuliwa wanakula mirungi. Kuna wengine watafufuliwa, kila mmoja atafufuliwa.
Wajaat kullu nafsin, nafsun ni nakira wa kullu harfu al-istighraq wan nakira tufidu al-umum. Wajaat kullu nafsin, kullu nafsin, atafufuliwa kila mtu, maha saiqun, atakuwa na malaika huko nyuma ametoka naye kaburini, wa shahid, na ushahidi wa lile jambo alilokuwa akilifanya. Kuna watu watafufuliwa na roho za watu, kuna watu watafufuliwa na roho za watu, kuna wengine watafufuliwa wamejawa na chupa za pombe, wengine watafufuliwa wanatembelea tumbo, wengine watafufuliwa nyuso zao kama nyani, wengine watafufuliwa nyuso zao kama nguruwe, wengine watafufuliwa ndimi zao ni ndefu sana, wengine watafufuliwa wanatembea kwa kutumia makalio, wengine watafufuliwa wanatembelea tumbo zao, mwingine anafufuliwa amekabwa na mtu kwa sababu alimuua, mwingine anafufuliwa na mtoto pembeni kwa sababu ni mtoto wa nje ya ndoa, amezini nje ya ndoa ya mkewe ama nje ya ndoa ya mumewe. Wajaat kullu nafsin maaha saiqun wa shahid. Ni siku nzito sana. Likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughni. Allah akasema wujuhun, nyuso za wanadamu siku hiyo, yaumaidhin, siku hiyo, musfira. Qurtubi akasema mushriqatun mudhi'a, zitakuwa zinang'aa. Kuna watu nyuso zao siku ile zitakuwa zinameremeta namna hii, yani uso unang'aa, una nuru. Allah subhanahu wa ta'ala akasema musfira. Qurtubi akasema mushriqatun mudhi'a, akasema qad alimat ma laha min alfawzi wan na'im wa hiya wujuhul mu'minin. Hawa nyuso zao zitakazokuwa zinang'aa, hawa ni wale ambao wanajua kwamba walishakuwa mambo yao super, mambo yao yalishakuwa mazuri. Dhahikatun mustabshira, dhahika. Qurtubi rahimahullah akasema masruratun fariha, watu wanafufuliwa wakiwa na furaha, yani mtu anatoka kaburini ana furaha. Hivi sasa tupo sisi bado tupo duniani, hatujaenda akhera wengineo. Kuna wenzetu huko kaburini wako na raha sana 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 sana, na anatamani arudi. Kuna mambo anayaona ndiyo yaliyomfikisha pale pahala pazuri, anatamani arudi aje ayafanye, haiwezekani. Lakini kuna watu kisago, wana kisago kizito. Kuna watu kaburini wana hali mbaya, amezikwa ni kijana hivi sasa ni babu, kichwa kimejaa mvi. Maanake asubuhi mpaka jioni anachukua mkono tu, mwanangu, mazabani ya wanadunda tu, wanamchapa, yani tangu asubuhi mpaka jioni. Kuna watu hivi sasa kaburini wamezungukwa na nyoka, shujaun aqra. Hawa ni wale waliokufa bila kusali, na huyu nyoka ana sumu hapa, nyoka huyu ana sumu hapa special. Nyoka huyu kwa watu wafuatao: kwanza, aliyekufa bila kusali; pili, mwanamke ambaye amemwachisha mwanaye ziwa pasina sababu ya sheria. Nyoka huyu tangu roho inatoka ya shosti huyu, nyoka huyu kazi yake anamnyonya tu hapa, anamnyonya katika ziwa, tangu anaoshwa, anavishwa sanda, mpaka anaswaliwa, wanamweka hapa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Hata mkisema la ilaha illallah, jamaa naye tu anamnyonya tu hapa mpaka anaingizwa kaburini, na huyu anakuwa naye mpaka siku anafufuliwa. Alafu nyoka huyu ana mtu watatu. Hawa ni wale ambao walikuwa na mali, walifikia kiwango cha kutoa zaka katika biashara zao na hawakutoa zaka. Yule nyoka atamwambia yule jamaa, ama taarifuni, hunijui? Jamaa kaburi anasema mimi sikujui. Anambia ana maluka, mimi bwana ndio ile miradi yako, ndio biashara zako, hukutoa zaka wewe, mimi nimetumwa nikushughulikie wewe mpaka tunakwenda wote pamoja motoni. Kwa hiyo atakuwa naye. Sasa hii ni siku Allah anasema dhahikatun, kuna nyuso za watu watakuwa na furaha. Qurtubi akasema masrura, watakuwa na furaha tena mustabshira, watakuwa wana furaha kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tarhaquha, wakasema wawujuhun, na kuna nyuso za watu watafufuliwa yaumaidhin, siku hiyo, alaiha ghabara, kuna nyuso zitakuwa ni ghabara. Qurtubi akasema ghubarun wa dukhan, kuna nyuso watu watafufuliwa siku ya Kiyama zimejaa vumbi na moshi, uso umejaa vumbi na moshi. Tena tarhaquha taghshaha, umefunikwa ule uso wake katara na weusi kama kidongo cha lami. Kwa hiyo kuna watu wanafufuliwa siku ya Kiyama nyuso zao ni nyeusi, zimejaa vumbi sana. Tarhaquha qatara.
Allah akasema hawa ni watu gani? Ni watu gani? Allah akasema ulaika ni ismul isharatin lilba'id, lakini almaqsud ni ismul isharatin lilqarib. Maana kusema ulaika wale, maana yake kama dhalika alkitab, sio bimaana dhalika alkitab, ni kwamba hadha alkitab, hiki kitabu. Sasa Allah anasema ulaika, hawa wenye adhabu hii, wenye nyuso nyeusi, wamejawa na vumbi, humul kafara, hao ni makafiri. Qurtubi akasema jamu kafir ni wingi wa makafiri. Humul kafara, hao ni makafiri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia. Kafiri ni nani? Katika lugha ya Kiarabu, usiku unapoingia ukawa kiza chake kimesababisha vitu visionekane, usiku unaitwa kafiri. Sababu kuna vitu havionekani usiku kwa sababu ya kiza, usiku unaitwa kafiri. Mkulima anaitwa kafiri kilugha. Kwa sababu gani? Anaichukua mbegu, anaificha chini ya ardhi, anaifukia na udongo, anaitwa kafiri. Ukichukua kitu kwa mfano, ukichukua kwa mfano hii simu hapa, ninakuonyesha hii simu, lakini nikiichukua hii simu nikaificha huku kiasi ambacho huioni, kitendo hiki cha mimi kukificha hiki kitendo kinaitwa ukafiri. Kwa hiyo kwa nini ameitwa kafiri? Kafiri ameitwa kafiri kwa sababu anamjua Mungu aliyemuumba ni nani, akamkataa Allah, akamkataa mitume wa Mwenyezi Mungu, akaweka kuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu aliyemuumba, na akaikataa Qur'an. Kwa hiyo yoyote anaikataa Qur'an na haiamini Qur'an na anaipinga Qur'an na hamuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume, hamkubali Mtume Muhammad, huyu ni nani? Huyu ni kafiri, ni kafiri. Kwa hiyo Allah akasema ulaika, hao wenye vitendo hivyo, humul kafara, hao ndiyo makafiri. Qurtubi akasema jamu fajir wa huwa alkadhibu almuftari ala Allah ta'ala, huyu ni muongo na mpinzani aliyemzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimzulia Mwenyezi Mungu kwamba ana mtoto wakati Mungu hana mtoto. Ndio maana Allah katika suratul Ikhlas amesemaje? Qul huwallahu, hebu tuseme kwa pamoja, qul huwallahu Allahu lam yalid, lam yalid, hakuzaa. Sasa lam yalid, Abdullah ibn Abbas sahaba wa Mtume akasema hivi, lam yalid, Allah hakuzaa. Abdullah ibn Abbas akasema kama waladat Maryam, kama alivyozaa Maryam. Walam yulad, na Allah hakuzaliwa. Abdullah ibn Abbas akasema kama wulida Isa, kama alivyozaliwa Isa. Kwa hiyo sifa ya kuzaa si ya Mungu na sifa ya kuzaliwa si ya Mungu, kwa sababu Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, hafanani na chochote kile. Kwa hiyo unapokuwa unaamini kwamba kuna Mungu mwingine zaidi ya huyu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba, ujue itabidi watu kama wanaweza kuzungumza wewe na wewe watazungumza, lakini uking'ang'ania watu watakuacha, kwa sababu kuna mtu mwingine akishang'ang'ania lake anakuwa ni lake. Mtu mmoja nimekutana naye juzi na kwenda kusali salatu tarawih katika msikiti wa Manyema, nimekuta mtu anamwambia, wewe kwa nini usali? Ambaye mimi siwezi kusali, sitaki kusali kabisa, mimi siwezi kuswali nyuma ya watu waongo. Watu gani? Anasema maimamu wote waongo hao, waongo, mababaishaji, alafu hawajui tahara. Sasa bahati nzuri nikasogea pale, kuna sehemu wanauzauza matunda pale usiku, ndizi. Sasa nikawa nauliza ndizi ili ninunue ndizi. Sasa yule bwana akamwambia, unamuona huyo? Akamwambia wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Hashim Ahmad Rusaganya. Unajua tahara? Sasa yule bwana akawa anamcheka sababu ananijua mimi. Unajua siku nyingine unaweza ukaulizwa swali la kukera. Sawa? Utafanya nini? Mtu anakukera kabisa, ananiuliza unajua tahara wewe? Mimi nikamwambia najua tahara. Akamwambia hujui tahara. Umesoma wapi? Nikamwambia nimesoma Madina. Umesoma Madina eh? Hata wewe siwezi kuswali nyuma yako. Sema maimamu wote wa misikiti yote waongo. Sasa swali, kama misikiti
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.